Kuna story moja ambayo nitawashirikisha. Kuna ajali moja ilitokea. Gari moja linaendeshwa na mwanamke na gari lingine linaendeshwa na mwanaume. Kwa hiyo yale magari yalivyogongana yakaharibika vibaya sana. Kwa bahati nzuri wote wakatoka salama. Kwa hiyo mwanaume akatoka akamwambia mwanamke, kwa kweli leo ni siku nzuri sana, tumenusurika kifo. Mwanamke naye akasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, ni jambo jema sana. Mwanamke akachungulia kwenye gari lake akakuta kwamba ile chupa ya wine aliyokuwa ameibeba haijavunjika. Kwa hiyo akamwambia itabidi tutumie hii chupa ya wine kujipongeza kwa sababu tumenusurika kifo. Na akamkabidhi mwanaume kwanza yeye anywe. Mwanaume akapiga nusu ya ile chupa ya wine. Alipomaliza kuipiga ile akamrudishia chupa. Mama akakataa kuipokea. Yule jamaa akashangaa, kwa nini unakataa kupokea? Yule mwanamke akasema, subiri polisi wafike. Polisi walivyofika, jamani, unategemea nini? Nani amemgonga mwenzake? Mlevi. Wanawake oye! Jamani, mimi naitwa Rodrick Nabe, ni mkufunzi wa ujasiriamali, ni corporate trainer, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Road to Success Initiative. Taasisi inatoa elimu kwa wajasiriamali, vijana na wanawake, elimu ya fedha, elimu ya kujitambua, lakini pia elimu ya kidigitali. Na siku ya leo na dakika chache, lakini naamini hizi dakika chache kitu ambacho tutashare pamoja, ambapo tutajifunza, kitaweza kukusogeza sehemu moja au nyingine. Kuna presentation ambayo nitashare na nyie kwa wale ambao wana namba yangu, au baadaye nitawapa namba yangu, kwa sababu ukiipata hii ina mambo mengi zaidi. Kuna mengine ambayo sitoyasema kwa sababu ya muda, lakini ukiipata hii presentation utaipitia kwa muda wako, na kabla mwaka haujaisha kuna vitu vingi vitakuwa vimebadilika kwenye maisha yako. Is that fair enough jamani? Hiyo sitasaidia eh? Yes, na unaweza ukawafundisha mpaka timu yako kupitia hayo maarifa haya. Leo tutajifunza kidogo kwenye elimu ya fedha, financial education, kwa sababu unapoanzisha kikundi na mkaanza kuweka akiba, mkaanza kufanya uwekezaji, kuna elimu ambayo inahitajika. Na ukikosea hapo, mnaweza mkawa mna mitaji mikubwa, lakini mtu mmoja mmoja asiwe na elimu ya kutosha na asipige hatua. Kwa hiyo ni muhimu sana Violet pamoja na timu yako mwaongezee elimu ya fedha, kwamba hata akichukua mkopo anajua anaupeleka wapi. Mimi nimewahi kuchukua mkopo kwenye kikundi, nimefika nyumbani sasa najiuliza nafanya nini? Nafikiria, yani kabla sijamaliza kufikiria tayari milioni 1 imeshachukuliwa. Nazinduka hivi zimebaki milioni 2 kati ya milioni 6. Kumbuka umekopa, utarejeshaje? Kwa hiyo elimu ya fedha ni muhimu, ni muhimu sana. Kuna msemo mmoja ambao mara nyingi tunasema kwamba pesa haiwezi kununua furaha. Tumewahi kusikia misemo kama hiyo, si ndio eh? Pesa haiwezi kununua uhai, pesa haiwezi kununua. Kwa hiyo kuna mtaalamu mmoja akasema kama haiwezi, wewe huitaki, mimi nipe. Kwa hiyo kama wewe unaona kwamba haiwezi kununua furaha, wewe mpe yule ambaye anaihitaji. Lakini Warren Buffett yeye alisema hivi, kabla kusema hiyo misemo, pesa haiwezi kununua furaha, pesa haiwezi kufanya, akasema tengeneza pesa nyingi sana. Kabla hujaanza kusema hiyo misemo, tengeneza pesa nyingi sana ndio utaelewa kwamba is that right or wrong. Mimi naomba niwaulize kitu kimoja. Wangapi ambao wakipewa chaguzi hizi mbili watachagua ipi? Kuishi kwenye upungufu au kwenye utele?
Wangapi watachagua upungufu? Wangapi watachagua utele, abundance? Kwenye umaskini na utajiri, wangapi watachagua umaskini? Wangapi watachagua utajiri? Kwa hiyo utajikuta kwamba pesa ina nafasi kubwa sana. Kama tunataka utele, tunataka abundance au tunataka utajiri, tuweze kusaidia watu wengine. Pesa ina nafasi yake, na ili uweze kuipata kuna vitu ambavyo lazima ujifunze. Mimi naamini kabisa kwamba kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe. Moja ya vitabu vyangu kinaitwa Milango Saba Kufikia Ukuu Wako. Kinazungumzia vitu vya kusaidia kujitambua. Ili wewe uweze kuhimili mafanikio unayoyataka, lazima uwe na msingi mzuri wa kujitambua, kuelewa unaelekea wapi, unataka nini kwenye maisha yako. Haya mafanikio yakija, unayagawanyaje? Unatembea na nani? Unatakiwa uishi na nani kwenye mafanikio yako? Kwa hiyo maendeleo binafsi ni msingi sana kabla hata hujapata pesa. Na ndio maana Jim Rohn amewahi kusema kwamba pesa ikizidi ufahamu wako ni changamoto. Ukipata pesa nyingi kuzidi uelewa wako, kuzidi ile emotional intelligence yako, umekwisha. Unaweza ukaanza kuwapiga watu makofi na kuwalipa. Wangapi tumewahi kuona ile movie ya Tajiri Makofi? Yule anaitwa nani huyu jamaa? Mkojani. Nenda kaitafute. Alikuwa tajiri, kwa hiyo akawa anawapiga makofi, kila kofi moja shilingi 10,000. Kwa hiyo akapata kesi kwa mjumbe baada ya kumpiga mjamzito. Mjamzito alikuwa na madeni, akaenda kwake, basi akampiga makofi akampa hela. Akaenda akapata matatizo. Kwa hiyo kama uelewa wako ni mdogo, uelewa wako una uwezo wa kuhimili milioni 10, tukikupa milioni 100, badala ya kwenda Mwenge utaenda Tegeta. Kweli sio kweli? Kwa wanaume unaweza ukajikuta wiki nzima hajafika kwake mpaka ile pesa iishe. Utawapiga watu makofi, utawakanyaga watu kisa una pesa. Na moja ya vitu ambavyo vina tulimit au vinasababisha tusifikie malengo ya kifedha, nitawatajia baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza ni malengo. Kukosa malengo ya fedha. Hiyo fedha inayokuja unaenda kuifanyia nini? Usipojua hiyo pesa ikija unaanza kutangatanga, niipeleke wapi? Kabla hujagundua kuna wajanja wameshachukua. Kwa hiyo lazima uwe na malengo ya fedha. Lakini cha pili, maarifa na taarifa sahihi. Nikipata shilingi 10,000 niiwekeze wapi? UTT yupo. Nikipata shilingi 100,000 niwekeze wapi? Usiseme kwamba hazitoshi. Hata ukiwa na milioni bado haitotosha. Lakini cha tatu, network sahihi. Je, una watu ambao wanakuinua kwenye eneo hilo? Hebu jaribu kumwangalia jirani. Ukimwangalia usoni, ni mtu sahihi? Kama unamjua kiundani bio yake, je, ni mtu sahihi? Lakini na wewe tafuta kwenye network yako, anza kufanya stock taking. Una watu sahihi wangapi na una vimeo vingapi? Kabla mwaka hujaisha, anza kupunguza vimeo. Anza kuwapunguza, kwa sababu hao watachukua hela zako. Watakupiga vibuti kila wakati. Ana akipiga tu simu unajua huyu anataka 10,000. Unajua kabisa hawezi kuleta value kwako. Lazima uwe makini sana. Lakini kingine, habits, tabia. Kuna bwana mmoja alikuwa anatembea kwenye supermarket, amemshika mke wake mkono. Jamaa mwingine akamwambia, da, bwana mke wako nampenda sana. Jamaa akamwambia, hapana, simpendi sana. Nikimwachia huu mkono, pesa zangu zote zinaisha. Atachukua kila kitu. Akiona kiatu chekundu anataka amechishe na Gauni. Akiona amemachisha kiatu na gauni anataka pochi nyekundu. Baada ya hapo anataka tena wigi, anataka tena hereni zinazoendana na kiatu. At the end of the day mwanaume amekauka kabisa. Kwa hiyo akawa anatembea naye kwenye shopping mall, amemshika mkono, akijaribu kufanya hivi anamvuta, anamrudisha kwenye mstari. Ladies, hebu angalieni eneo hilo. Najua kuna vitu mnaviona mpaka mwili unasisimka, unasema yani hiki kiatu hiki, mpaka unachanganyikiwa, unampigia shosi, yani nikopeshe tu nitarudisha, lakini unaenda kununua kiatu. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana hapo kwenye habits, how we spend. Angalia kile ambacho unacho and then spend wisely. Lakini pia attitude au mindset zetu. Kwenye vikundi vingine unakuwa na watu ambao wana negative mindset. Wanasema hatuwezi kujenga gorofa, hatuwezi kufikisha akiba ya bilioni 1. Dada yangu Semeni Gamba ninajua na vikundi vingi na anao watu wa namna hiyo, kwa sababu nimefundisha vikundi vya vikoba. Yaani nyie mnasema kwamba mwaka huu tunanunua Costa, wengine wanasema sisi Costa wapi na wapi. Wakati tunafanya madarasa ya malengo, tarehe 9 tutakuwa na darasa la malengo. Wakati unawafundisha watu kujaza malengo, nawaambia andika kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Mwaka jana kuna binti mmoja akawa ameandika kununua gari aina ya IST, alafu akalikata lile lengo. Kwa hiyo wakati napita kwenye zile meza, wakati wanajaza zile karatasi, nikamuuliza kwa nini umelikata hili wazo? Alikuwa amekata la gari pamoja na la kuolewa. Nikamuuliza kwa nini umekata haya malengo mawili? Akanambia kwetu hakuna mtu ambaye ana gari. Cha pili, kwetu hakuna mtu ambaye amewahi kuolewa. Mimi ni nani nianze kuona kwamba naweza nikaolewa? Negative mindset, negative beliefs. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajiambia vitu na hivyo vitu wanavileta kwenye vikundi, wanawaambia watu wengine hatuwezi kufika huko mbali. Kwa hiyo mindset ni za kubadilisha. Dadangu, na kazi kubwa sana. Unaweza ukabadilisha mavazi ya mtu, lakini hapa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kutosha. Mentors wapo, akina Makena, Jiwa na wengine na wengine wengi. Lakini kushindwa kujua thamani, wewe mtu binafsi kujua thamani yako, pia hiyo ni shida. Mimi nakumbuka mara yangu ya kwanza ya kuzungumza mbele za watu professionally, kuna mtu alinikurupusha akaniuliza, una charge shilingi ngapi kufundisha watu kwa siku? Kwa sababu nilikuwa sijui thamani yangu, nikamwambia na charge shilingi 30,000 kwa siku. Akaniambia sawa, njoo Morogoro, tutakulipia nauli na accommodation na chakula na tutakupa 30,000 yako. Na kweli nikaenda nikalipwa 30,000 yangu, akaweka 30,000 kwenye bahasha, akaweka na shilingi 70,000 nyingine kwenye bahasha, na akaniwekea na kinoti kinasema thamani yako sio shilingi 30,000. Je, wewe uliyekaa hapo unajua thamani yako? A few years down the road nimekuja kugundua thamani yangu ni kubwa sana. Mpaka watu wengine ukiwaambia kwamba nilipe kiasi hiki kwa lisali moja, na kuambia ona kichaa, hii hela nawalipa watu mwezi mzima, wewe unataka huyu anajua. Unawaambia watu mimi na charge shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Anakuambia hapana, sisi tuna MC mwingine 200,000 tunampa, ile ndo thamani yake. Sasa tambua na wewe thamani, tambua thamani yako. Lakini sinasikika jamani vizuri? Aya. La saba, mazingira. Upo kwenye mazingira ya namna gani? Unatembelea mazingira gani? Wakati mmoja mmoja, hebu osha, nenda Posta, nenda Masaki, nenda Oysterbay, uone watu wa Oysterbay wanakaaje.
Kusanya vihela vyako, nenda Nairobi. Lakini wewe umezaliwa Buza, primary Buza, sekondari Buza, mchumba umempata Buza, harusi imefanyika, biashara ukafungua, na tutakuzika. Changamoto kubwa sana. Kwa hiyo dada yangu, kama kweli unataka watu ambao wana mindset kubwa, wape exposure. Matajiri wengi hawapeleki watoto wao nje ya nchi kwamba wapate elimu nzuri sana. Exposure na watu sahihi. Kwa hiyo na wewe tafuta exposure. Siku moja moja jitoe out, nenda kanywe juice 6,000. Si ndio jamani eh? Najua wengine yani tena wanawake akienda sehemu juice shilingi ngapi? 15,000. Inaponya kansa. Kwa sababu wanawake wazuri sana kwenye ubaili, si ndio jamani? Anasema bwana, hii achana nayo hii very expensive. Lakini hiyo inakuwa inatanua mawazo yako. Uanze kuona pesa kubwa sana, uanze kuona mafanikio makubwa makubwa zaidi. Wakati namalizia, kuna vitu vitano ambavyo vinasimama kama nguzo za elimu ya fedha, na naomba hivi uvishikilie sana. Nilivyojifunza hili somo, mambo yangu mengi yalianza kubadilika. Kitu cha kwanza, kutafuta. Jifunze mbinu zote za kutafuta fedha: biashara, ajira, kuwa winga, vyovyote, lakini tafuta fedha. Usitutegemee sisi kwamba mimi nimeolewa lazima mume wangu atafanyaje, atanipa. Na boyfriend ana biashara nzuri, ana maisha mazuri, atanipatia kila kitu. Binadamu anabadilika jamani, si ndio jamani eh? Lakini pia hakuna mtu ambaye anataka kukupa kukupa kila wakati, kukupa tu wewe. Hata hela ya chumvi huna, hela ya kununua pedi huna, kila kitu na hata vocha unaomba. Umeme umeisha, unampigia mume wako au boyfriend wako. Kwa hiyo tafuta, lakini ukisha tafuta asilimia kadhaa tunza, asilimia 10, asilimia ngapi, kulingana na uwezo wako. Tunza kiasi fulani kwa ajili ya baadaye. Lakini cha tatu, wekeza. Hapo ndo nawapendea UTT. Hata shilingi 10,000 unaweza ukawekeza. Kwa hiyo usisubiri mamilioni yaje ndo uanze kufanyaje, kuwekeza. Hata shilingi 10,000 tu unaweza ukaanza kuwekeza. Lakini cha nne ambacho hapa kila mmoja ni mtaalamu kwenye matumizi. Hapo kila mmoja ni mtaalamu. Upande huu nikiwaambia watafute milioni 1 na upande huu nikawaambia watumie milioni 1, kabla hata sijawakabidhi imeshaisha. Kweli sio kweli? Kabla sijawakabidhi imeshaisha. Kwa hiyo tujifunze. Najua mnaenda kwenye semina za kujifunza namna ya kutafuta, namna ya kutunza, namna ya kuwekeza. Hebu tafuteni walimu ambao watawafundisha namna ya kuspend. Unanunua kitabu. Leo nimenunua kitabu cha Jiwa Hassan, ni speaker mwenzangu, anafundisha public speaking na mimi nafundisha public speaking. Nimenunua kitabu, kwa hiyo nimespend, lakini at the same time nimeinvest. Nenda unywe juisi ya shilingi 15,000, lakini umekaa karibu na watu sahihi. Umespend, lakini umefanyaje? Umeinvest. Kwa hiyo tujifunze pia eneo hilo. Lakini eneo la mwisho la tano ni eneo la kulinda pesa zetu. Bima, bima ya afya, bima za magari, bima za properties mbalimbali ni namna ya kulinda fedha zako. Wakati namalizia, nimebakiza dakika chache sana. Nitamuomba Eliza utanisaidia kugawa hii karatasi hii, ziko hapo mezani hapo nilipokuwa nimekaa.
Na tutafanya hili zoezi kama makundi, lakini wewe ukirudi nyumbani, naomba ulifanye hili zoezi peke yako. Protocol utanisaidia kugawa hizo karatasi. Hii inaitwa 4L model. 4L model mara nyingi naitumia nikiwa nafundisha makampuni kwenye eneo la leadership pamoja na elimu ya fedha. Ina mambo manne na yote yanaanza na herufi L. Unaweza ukagawa karatasi mbili mbili au moja moja, kama yatatosha hata tatu. Kuna mambo manne kwenye 4L model. Jambo la kwanza ni kujifunza. Vitu gani ambavyo unahitaji kujifunza? Leo ni tarehe 1. Mwezi huu ndo mwezi wa mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo najua kuna watu ambao walipanga malengo, sasa hivi ile pressure imeanza kufika hapa, anaona malengo hayajatimia, anasema sasa nafanyaje? Kwa hiyo jiulize, nahitaji kujifunza nini kuhusu fedha? Orodhesha vitu vyote ambavyo nataka kujifunza kuhusu fedha. Eneo la pili limeandikwa leverage. Leverage maana yake vitu gani ambavyo haviko kwangu lakini naweza nikavipata kwa Angela. Sina fedha naweza nikaipata kwake. Nahitaji mkopo niupate kwenye kikundi. Nahitaji elimu ya fedha niipate wapi? Elimu kwenye mitandao. What can I leverage? Kitu gani ambacho naweza nikatumia ambayo mimi sina lakini naweza nikakipata kwa mtu mwingine au kwenye mazingira mengine. Lakini L ya tatu ni lift. Kwenye elimu ya fedha, eneo gani ambalo nalijua lakini nataka nilipandishe? Either naweka akiba lakini kwa udogo. So I want to lift my savings. Nawekeza lakini kwa udogo. I want to lift my investment. Kwa hiyo unapandisha viwango. Na eneo la mwisho, live. Vitu gani ni viache ambavyo vinapoteza pesa zangu kwenye elimu ya fedha? Nikiona kitu fulani, yani natoa hela. Huruma uliozidi na wapa watu hela. Kila harusi nachangia. Kwa hiyo sio kila kitu wewe utoe, utoe, utoe. Lazima pia uangalie how unavotoa kwa ajili ya bajeti yako ambayo unayo. Tumeelewa jamani hayo maeneo manne? Kwa hiyo kwenye vikundi naomba kama ikiwezekana dakika moja tu. Hebu tujadili dakika moja tu, dakika moja tu kwa sababu ya muda. Dakika moja tu. Dakika moja tu. Mambo ya kujifunza, lakini mambo gani ambayo hayapo kwenye himaya yangu, yapo kwenye himaya nyingine? Nahitaji fedha, naweza nikaipata wapi? Lakini jambo la tatu, kitu gani ambacho niinue? What should I lift in my life kwenye eneo la fedha? Na cha mwisho, tabia gani ambazo niziache au watu gani natakiwa ni kuwaacha kwa sababu hao watu wanapoteza sana fedha zangu. Jamani, hiyo imeeleweka eh? Naomba tufanye kwa dakika moja, tujadili kwa dakika moja, na naweka timer kabisa hapa, sekunde 60. Naomba tujadiliane kwa dakika moja, tunaweka timer kabisa hapa, sekunde 60. Ukiona jirani yako haongei, huyu ni kilaza. Wala usimwangalie wewe, jua tu yuko kwenye kundi gani. Akijifanya anashika simu yake, anaangalia pembeni pembeni, ujue huyu ni kilaza. Bado sekunde 49. Vitu gani ambavyo unataka ujifunze siku ya leo au mwezi huu kabla mwaka haujaisha? Vitu gani ambavyo unataka uviache ili 2025 inapoanza unaanza upya. You shouldn't be the same person. Kila mwaka tunakukuta una tabia zile zile. Vitu gani nataka niviinue kwenye elimu ya fedha? Bado sekunde 10 jamani, bado sekunde 10.
Sekunde 6, 4, 3, 2, 1. Naomba tujipigie makofi makubwa sana. Najua hapo nimewapa muda mchache, lakini ukirudi nyumbani sasa, kama unaweza ukaipiga picha hiyo 4L model, ili baadaye unaweza ukaitengeneza hata ya kwako ikakusaidia. Lakini nilisema kwamba nitawapa pia hii PowerPoint. Kuna vitu vingi ambavyo sijavizungumzia kwa sababu ya muda, lakini nitakupa hiyo PowerPoint presentation, utaipitia kwa muda wako vizuri sana. By the time mwaka huu unaisha, kuna vitu uanze kuvifanyia kazi. Naomba nitoe namba yangu. Wewe ukituma ujumbe niambie kwamba naomba ile PowerPoint presentation. Tumeelewana jamani? Wala usiongee mambo mengi sana. Wewe sema mimi fulani tumekutana sehemu fulani, naomba nitumie ile PPT au nitumie ile PowerPoint presentation. 0742 884 932. 0742 884 932. Kwa hiyo ukishatuma ujumbe, mimi nikitulia baadaye nitakutumia hiyo PowerPoint presentation. Ikiwezekana nitakutumia na soft copy ya hii 4L model ili uende kuiprint. Sawa jamani, ili iweze kukusaidia. Ili tuweze kufanikiwa, kuna tabia moja ambayo lazima tuiache, na hiyo ni tabia ya uchoyo. Kwenye vikundi najua fulani anataka apate kuliko wengine, lakini kuna misemo wanawake wapendani, sijui kama ni kweli. Kwa hiyo hiyo itadhihirisha. Kwa hiyo ninapozungumzia uchoyo, kuna story moja ambayo mara nyingi naitumia. Mentor wangu alinisimuliaga hii story. Alisema kuna bwana mmoja alitokewa na malaika. Yule bwana malaika akamwambia kwamba ukiomba chochote utapatiwa. Kwa yule bwana akaanza kumuuliza malaika, nikiomba dola milioni 1, akamwambia utapata. Nikiomba magari 100, akamwambia utapata. Nikiomba nyumba 100, akamwambia utapata. Akaendelea kumuuliza malaika mambo mengi. Malaika akamwambia, lakini kuna sharti moja tu. Chochote unachokiomba jirani yako anapata mara mbili. Kwa hiyo ukiomba nyumba 100, Angela anapata nyumba 200. Ukiomba magari 100, MC Makena anapata magari 200. So baadaye yule bwana akamwambia malaika, mimi naomba unitoe jicho moja ili jirani atolewe mangapi? Tusiwe wachoyo. Jamani, mimi nawashukuru sana. Asante sana mgeni rasmi kwa kuwepo leo. Dada yangu hongera sana. Mungu akubariki sana sana sana.